Kuomba ushauri, kutaka kufanikiwa kupiga hatua moja kwenda nyingine. Atakuuliza njia, atakuuliza mipango. Ndio ushindani mkubwa ninaopata mimi. Mtu kukupigia simu, akikudm, atakwambia tu mimi sitaki hela, nisaidie niweze kupata opportunity, niweze kujifanikiwa. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu ambao napenda kutafuta information. Kwa hiyo huwa jibu ninalompa mtu akinifuata, naambia tafuta dig information ambazo zitaweza kukusaidia. Mimi nitakwambia fanya kitu fulani, lakini je, una elimu ya hicho kitu unataka kwenda kukifanya? Kwa hiyo mara nyingi huwa nawaambia kuwa tafuta information kabla hujataka kufanya kitu fulani. Mimi sifanyi jambo kama sijalifanyia research, natafuta information sahihi, kwa sababu kitu usipokuwa na information sahihi, mwisho wa siku utajiona wewe una changamoto. Kila unachokifanya utakiona ni mkosi. Mwisho ndio tunafika hatua tunajiuliza, why me? Kwa nini mimi? Unaweza ukahisi umerogwa, unaweza ukahisi labda una cha kwenu kuna mmezaliwa kwenye mkosi, kwa sababu hauna information sahihi kwa mtu sahihi. Tunapata information mitaani. Yaani unataka kuingia kwenye biashara ya kilimo afu unakwenda mtaani unakwambia, kilimo utaweza? Hujaenda kwa mtu sahihi ambaye anafanya kilimo. Unataka kujiingiza kwenye biashara ya usafirishaji, hauendi kukaa na watu wanaofanya biashara ya usafirishaji waweze kukusaidia tips, ups and down za usafirishaji. Tunakuta tunakaa maskani, wanatufeed information sizo sahihi. Watu wengi. Kuna mtu mwingine anataka kuingia kwenye mapenzi, anaingia kwenye mahusiano, anapata changamoto za mahusiano, lakini anashindwa kumjua mchawi nani. Na kwa sababu gani? Hajafata information za mahusiano anayotaka kuyafanya. That's all. Kwa mimi mbali na elimu nilokuwa nayo, nimekuwa ni mtu ambaye nikitafuta information sahihi ya kufanya kitu chochote. Ulimwengu sasa hivi umebadilika. Zamani wakati zinakuja digital platform hizi, Instagram, Twitter, YouTube, wapi, X wapi, sio watu wote walikuwa wanaamini kama there is money. Sio kila mtu alikuwa anaamini. Kuna wengine walikuwa wanaamini, wengine wakawa hawaamini. Kuna wengine wanasema huko, hizi social media zinaenda kukutoa utu wako, mwingine anasema social media zinakupa maisha. Kwa sisi tulioziamini digital platform, leo tunaishi expensive life, maisha ghali. Unaishi nyumba ya bilioni 1.3, unatembelea gari nzuri, una mke mzuri, mtoto anaishi vizuri, anasoma pazuri. Ni kwa sababu niliamini njia nilikuwa nimepita, nikaitafutia taarifa zake nikazipata. Sasa hivi ulimwengu unabadilika. Vijana wengi hapa kati yenu mkikaa nikiwatazama, kila mtu ana ndoto zake za kufikia hatua fulani ya maisha. Nataka ni drive, nataka nifanye nini, nifanye nini, lakini je, unaongozana na watu gani? Unaongozana na watu gani kwenye hiyo safari yako ya maisha? Unataka kuishi maisha expensive, unaongozana na mtu kama Msaga Sumu. Ushapata eh? Unaongozana na mtu kama sijui Whozu. Ushapata? Hauwezi kupata mafanikio. No, nakwambia ni kweli, huwezi kupata mafanikio kwa sababu unaangalia lifestyle, mfano unaangalia lifestyle ya Whozu. Ukiangalia lifestyle yake unaona kabisa siwezi kupiga hatua. Anaimba ndio, mahusiano yake yakoje? Anaishi na nani? Wanafanya nini? Vituko gani wanafanya mtandaoni? Wanaishije? Kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye atakupa chachu ya kile unachotaka kukifanya. Mimi nimekuwa nikisafiri sana nje ya nchi. Na kila ninaposafiri huwa naweka elimu yangu, vyeti vyangu naviweka kwenye kabati, nikienda kule nakuwa mpya. Yaani nakuwa kama mtu zero brain, yaani ambaye kichwa changu kinahitaji new material. Na kuhitaji new material, dunia imebadilika, imekwenda kwenye trading. Nani anajua trading? Nani anajua forex? Unaona? Waandishi wa habari wasomi nyie. Mbona nimewauliza msijibu?
Si michezo ya kucheza kamari.
Yes, I'm glad mnafahamu. Tuna waandishi wa habari wanaoelewa. Lakini je, una information sahihi kwenye trading? Huko unapoingia forex sijui wapi, je, una information sahihi? Nikaja kugundua kuwa hakuna information sahihi zaidi ya watu kudanganyana, na kila mtu ukitoka, utasikia huko nenda, lakini ile mtu inamrudisha nyuma. Kwa hiyo mimi baada ya kusafiri katika mataifa mengi kibiashara, nikapata nafasi ya kukutana na entrepreneurs ambavyo ni vijana wa kwetu wa kizalendo, nikaona wana focus na maono fulani. Nikajaribu kukaa nao. Mimi mwenyewe simtambulishi mtu kama sina uhakika naye, huwa nampost afu nasubiri comment chini. Jambazi hilo, mhujumu uchumi.
Kwa hiyo nilikutana na watu nikakaa nao, nikabadilisha nao mawazo, tukatengeneza mindset kubwa, nikaona focus yao. Alafu nikaangalia lifestyle yake anayoishi. Huyu anaitwa Ibra Inona. Ibra Inano, nimekosea Inona. Ibra Inano ni Mtanzania mzalendo hapa hapa, kazaliwa hapa hapa. Anaijua Manzese, anaijua Mburahati kwa kina Gea Habibu. Anajua hata nyumba zenye mabati makubwa. Unajua nyumba ya Aristotle ina bati refu kama nani? Magodown. Anazijua zote. Kwa hiyo sio mgeni Tanzania. Lakini alitoka akaenda kutafuta elimu, baada ya kupata elimu akarudi kuifanyia kazi yeye mwenyewe. Kaifanyia kazi elimu ikampa manufaa. Trading ina faida na hasara. Ina hasara kama hutopata information sahihi. Lakini ukipata information sahihi utakuwa una enjoy maisha yako na utakuwa mtu ambaye katika maisha yako wewe utakuwa unawashangaa watu wanaotumia nguvu kufanya maisha yao. Kwa mimi leo nia na mazumuni kuja hapa, nimekuja kuwapa mchongo wa Tanzania. Mimi ni mshawishi, nilikutana naye Dubai. Nilimsema sana. Nikamwambia wewe ni mnafiki. Nilimwambia wewe ni mnafiki Ibrahim Inano, wewe mnafiki. Kwa nini? Mwenzie huyo akaniuliza, mbona unaongea maneno? Nikamwambia ni mnafiki. Wewe umeshatoboa, una elimu ya kitu hichi, why huje nyumbani kuwasaidia vijana wenzako? Akaambia Mwijaku, mimi nimetokea huko. Kama unahisi vijana wenzangu wanahitaji elimu, mimi nitakuja, lakini sihisi kama wanahitaji kwa sababu sioni chachu. Mtu atakuja atalaiki kuona mafanikio yangu, ata DM, ataambia hongera kaka, naomba 2000. Nitampa. Lakini ukija kuhitaji kitu fulani, nikiona cha msingi na kihitaji nitakifanya. Mimi nikamuomba, njoo Tanzania, njoo tu groom vijana, njoo wa training vijana. Usiwafundishe wafanye nini, wafundishe, wape elimu, usiwape hela, wape elimu, wajue wanafanya nini, ulimwengu unakwenda wapi, trading ni nini. Mwenzake akanambia, huyu mbona yuko tayari? Una hakika Watanzania wako tayari? Nikamwambia kwa kutumia nguvu niliokuwa nayo mimi East Africa, sio tu Tanzania, East Africa. Mimi nimeishika East Africa hapa. Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, nimeishika hapa, ndipo na identify, nafanya ninavyotaka hivi. Nikiwaambia haya mabua ni sukari, wote wanakwenda kwenye mabua sukari. Nikisema Mburahati ndio sehemu expensive, watu wote wataenda Mburahati. Kigamboni sasa hivi imegeuka kama kasi, yani imegeuka kuwa sehemu ya makasi kwa sababu ya mimi ujenzi wangu. Sasa hivi Kigamboni viwanja vimepanda bei kuanzia milioni 50 mpaka milioni 70. Imagine kwa uwepo wangu Kigamboni. Kwa hiyo nina nguvu. Kwa hiyo bwana nikamwambia njoo tuwasaidie vijana. Leo Watanzania nimewaleteni fursa. Sasa uamuzi ni wako. Ujifunze, upate maokoto nije kuwa chawa wako, au uendelee kuteseka na maisha ukiniona mimi uniombe njia za mafanikio. Mimi huyu nimemshika na tayari nimejiingiza katika trading. Naanza kujifunza kila siku kwa sababu najua dunia inakwenda huko. Dunia inakwenda huko. Matajiri wote unaojua wewe, wote. Matajiri wote unaojua wewe duniani, kina Bill Gates, kina nani, ukiingia namba zao utaona kuna asilimia 95 wapo katika trading. Uongo kweli? Yaani ata invest, atatoa kweli, ata invest, lakini source yake ipo na achi. Kwa ndugu zangu, mabibi na mabwana, nimemleta huyu bwana. Watu wengi wameona amekuja hapa, wengine wakajua amekuja kuoa. Nimeona kuna watu wanataka kuharibu ndoa zao, kumkimbilia ndugu yangu. DM nimeziona.